Yes, leo ikiwa ni sikukuu ya wafanyakazi duniani, Mei Mosi, tuko na mtumishi wa Mungu Askofu Dr. Boaz Sollo atatupa ufafanuzi umuhimu wa Mkristo kufanya kazi. Imekuwa ni taswira mbaya kwa Ukristo, wengi wakisema walokole wengi ni masikini, hawana maisha, hawana pesa. Sasa ni muhimu kiasi gani kwa Mkristo aliyeokoka kufanya kazi?
Kufanya kazi ni muhimu sana. Uvivu na umaskini ni ndugu, yaani ni mapacha. Ukiwa mvivu utakuwa maskini tu. Kidunia ziko nchi zinazoonekana kwamba ni za wachapakazi, lakini kwenye internet huko pia unazipata nchi za watu wavivu, ukisearch unapata hivyo. Sasa kibiblia tunaona taifa la Israeli ni taifa la watu jasiri, wakakamavu, wachapakazi, watu wapambanaji. Ziko nchi nyingi ziko hivyo, lakini nchi zenye asili ya uvivu na umaskini uko pale pale. Biblia inadhihirisha kabisa ya kwamba uvivu na umaskini ni marafiki. Kwa hiyo mimi napongeza Mei Mosi, inatukumbusha umuhimu wa kufanya kazi na sio kulalamika. Kuna watu wengine ni mabingwa wa kulalamika, lakini sio wachapakazi. Mungu atusaidie nchi ya Tanzania. Mheshimiwa yule hayati Magufuli, kipindi kile pool table zilipotea, sasa hivi zimeanza kurudi. Mungu atusaidie sana, nchi hii izidi kuwa ya wachapakazi, ili tufanye kazi zaidi na tuzidi kuinuliwa, taifa letu liinuliwe. Na kwa namna hiyo National Service ni chombo moja muhimu sana. Ingekuwa amri yangu, vijana wote lazima wangepita National Service, na hapo tungefika mbali sana, na Mungu angezidi kuibariki zaidi nchi hii, kwa sababu mwanadamu wa kwanza tu Mungu alipomuumba akamweka kwenye bustani ya Edeni, akamwambia aitunze. Aitunze. Kuitunza ni kazi. Mungu mwenyewe alifanya kazi siku 6, siku ya 7 ndiyo akapumzika. Kwa hiyo kazi ni muhimu sana. Mpendwa, May Day hii itukumbushe kufanya kazi ili tupiganie uhuru wetu na maisha yetu na mafanikio yetu. Kadri tunavyofanya kazi tutakuwa mbali sana, tutainuka, taifa litazidi kuwa na uchumi mzuri sana. Na hapo hapo tunapinga upigaji. Upigaji unaletwa na watu wavivu. Watu wavivu wanaishia kwenye upigaji wa pesa. Na hiyo ni mbaya. Tunaiombea nchi yetu izidi kuwa na vijana wachapa kazi. Amen.